Haya, sasa kuna baadhi ya mambo ambayo bwana yameendelea hapa katikati na nimeona watu wengi mkiwa mnajiuliza sasa sijui itakuwaje, uhakika ni upi? Sasa mmenipata. Jana ulichezwa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha Singida. Ulikuwa mchezo mzuri ambao ndani yake ulikuwa na mambo mengi kwa sababu ulikuwa na ushindani mkubwa. Young Africans walihitaji ushindi kama ambavyo tunavyojua, wanahitaji kuongoza ligi kuu Tanzania bara, na kikosi cha Singida na wao walihitaji kushinda ili waweze kuisekiwa nafasi ya tatu au nafasi ya pili, I mean nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya pili si ya nafasi ya tatu au nafasi ya nne. So ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa sana, na tension ilikuwa inaongezeka zaidi tunavyoanza kutazama kwamba Young Africans mpaka sasa hivi wamekuwa kwenye tunasema kelele za kuwa na mashirikiano mazuri wao pamoja na kikosi cha Singida, kwa sababu kuna series za red flag kama tatu. Series ya kwanza, episode ya kwanza ni kauli yao mara baada ya kumsajili Amas goalkeeper, wakisema kwamba amemsajili goalkeeper kwa mashirikiano na kikosi ya Young Africans. Episode ya pili ni Young Africans kumpata kocha wao mpya Hamdi, kwa sababu aliyekufundisha ndani ya kikosi ya Singida and then akaonekana Vop yupo ndani ya kikosi ya Young Africans. Lakini episode ya tatu ni kauli aliyoitoa Jonathan Sowah kwamba yeye Yanga ni nyumbani, engineer kwake ni kama baba yake, hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea na yeye ana uhakika kwamba atakuja kucheza ndani ya kikosi ya Young Africans. Red flag ya nne na ya mwisho ni baadhi ya viongozi ambao wanasadikika kuwa ndani ya kikosi ya Singida ni hao hao viongozi ambao sometimes wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Of course haiwi nzuri kwa tafsiri ya lugha ya picha, lakini timu kuwa na mashirikiano ni kitu ambacho dunia mzima kipo. Mfano Manchester United wana mashirikiano mazuri sana na Nice. Yanga waliwahi kusaini kuwa na mashirikiano na Raja Casablanca. So timu na timu kuwa na mashirikiano sio big deal, lakini ili kuondoa, kwa mfano pia kuna timu inaitwa Wolfsburg, iko Ujerumani, Stuttgart, I don't know na timu gani, ziko kama tatu zinamilikiwa na mtu mmoja, yani ziko chini ya Volkswagen, umeelewa? Zote ziko chini ya Volkswagen, lakini haijawahi kuwa shida. Lakini mara nyingi waga tunaepusha haya maelewano kati ya timu na timu kwa sababu ya kutoleta hizo double standard, kwamba kama wewe Kanyasi unamiliki Kanyasi FC, unamiliki Boniface FC, alafu unaimiliki na Almachus FC, zote ni timu zako. What if ikikutana Kanyasi FC na Boniface FC katika mchezo wa mwisho ambao mmoja inabidi awe bingwa na mwenye nafasi ya kuwa bingwa ni Kanyasi FC, na huyu Boniface FC ana nafasi ya kuwa bingwa, ni nini kitakachotokea? Automatic huyu atamshinda huyu kwa sababu mmeshazungumza na vitu kama hivyo. So kuziondoa hizo double standard ndio tunasema kila mmoja awe na timu yake. Mfano hata kwenye ligi yetu tulikuwa tuna JKT Oljoro, tulikuwa tuna JKT sijui wapi wapi, tulikuwa tuna JKT sijui wapi, zilikuwa ni nyingi. Tulikuwa tuna polisi Dodoma, tulikuwa tuna polisi Morogoro, tulikuwa tuna polisi ilikuwa inaitwa polisi Moro hiyo, tulikuwa tuna polisi Moshi. Yani like kila mkoa kulikuwa na polisi yake. Tulikuwa na hizi magereza sijui wapi, magereza si wapi. So kimsingi tulikuwa tuna ligi ambayo polisi polisi polisi, JKT Oljoro, JKT Oljoro, JKT Ruvu, JKT Ruvu. No, ikapitishwa sheria ya kwamba taasisi moja iwe na timu moja. Ndo hapo timu zote zikaungana tukatengeneza Polisi Tanzania, timu zote zikaungana tukatengeneza JKT. Zile ambazo zilikuwa na majina ya polisi zikauzwa. Dodoma Jiji ni toleo la polisi Dodoma. Mashujaa ni toleo la JKT Oljoro. Umeelewa? So zile zikauzwa na ziko kwenye mtindo, sio za majeshi, na zinaendelea cooperate vizuri. Safi kabisa. So kwa Yanga na Singida haziwezi zikaungana, yani sio taasisi moja, ila zinaonekana kuwa na mahusiano mazuri. So haya yanatia mashaka. Jana bana, mara baada ya mchezo tuliona kituko cha mwaka. Kituko cha mwaka ilikuwa ni injinia kukaa chini.
Alikutana na baadhi ya wachezaji kikosi cha Singida na akawa anapiga stori zao vizuri sana. Na miongoni mwa watu ambao walionekana kufurahia maongezi yale alikuwa ni Jonathan Sowah ambaye aliwafunga Young Africans bao 1. Na mazungumzo yao yalikuwa ni mazuri kiasi kwamba walikuwa wanacheka kwa furaha. Unajua hii inaweza ikawa si hakuna chochote kinachoendelea na just kuzungumza football pamoja na maisha. I say engineer, hongera sana. Like, yeah, mnatoa mfano. Hongera sana bwana. Hey, naona Aziz Ki ameoa. Hey, na hafu wewe ndio ulisimama kama babake. Hey, bwana, wewe jamaa una balaa sana. So zinaweza zikawa ni stories za kariba hiyo, and then mkafurahia mambo and then maisha mengine akaendelea kama ambavyo iliwahi kutokea kwenye mechi nyinginezo nyingi. Mfano mechi ya Simba na Yanga inamalizika, unaona wachezaji kadhaa wa Simba na wachezaji kadhaa wa Yanga wanaweka ka meeting, wanapiga story, wanacheka. Uliona mechi ya Young Africans anafungwa 5, uliona ya Enoch Inonga anaenda kuwasalimia wachezaji wa Simba. Na nakumbuka kuna mchezaji wa Yanga pia alionekana kwenye benchi la ufundi la Simba. I think alikuwa ni Chama, ameenda kuwasalimia wenzie. So ni mambo ya kawaida. Lakini kwa engineer, mahusiano mlionayo ninyi, halafu baada ya mchezo mnaonekana kufurahia jambo, mnatubeba ufala eh? Yani watu wanaanza kuwa kwa mmefurahia, eh? Mmeshapiga biashara yenu nzuri, mnaona kila kitu fit, mnafurahia hasara. So hiyo picture inayotengenezwa ndo mbaya kwa mpira wetu. Lakini engineer pia jana kwenye hiyo issue alifanya kosa ambalo ili kosa linaweza likamgharimu kikanuni, na kanuni jinsi ilivyo inabidi huyu jamaa apigwe faini. Inabidi apigwe faini kwa sababu amekosea. Kwa sababu kanuni zetu ambazo zinaongoza mpira wetu nataka nizipitie hapa. Sura ya 5 inahusu mchezo, kanuni ya 17 inahusu taratibu za michezo. Kifungu cha 17 kimesema ni marufuku kwa viongozi kuingia uwanjani, maana wakaweka pitch mabano. Sasa tunaposema pitch tunamaanisha nini? Pitch ni eneo la kuchezea uwanja. Maana yake tunavyozungumza pitch tunazungumza mpaka eneo lile la mabenchi ya ufundi, lile lote ni pitch. Kwa mfano kama uwanja wa KMC ambao jana ulitumika hauna running track, so zile zote ni pitch. Ingekuwa Taifa mpo huku kwenye running track, unaweza jitetea like, oya, mimi sikuwa kwenye eneo la pitch, nilikuwa kwenye running track, eneo ambalo mtu yeyote anaweza kusimama, so mimi sikuwa kwenye pitch. Lakini kwa kikosi, kwa uwanja wa jinsi ule ulivyo, manake kote pale ni pitch. Ukishasimama tu huku, manake wewe ni sehemu ya watu ambao wapo kwenye pitch. Sasa kanuni inaendelea kusema ni marufuku kwa viongozi kuingia uwanjani bila sababu za msingi, kinyume na taratibu za mchezo, kabla, wakati au baada ya mchezo. Sio mimi ninayezungumza haya, na kinachozungumza hiki ni kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa kusema kwamba kwa kila ambacho injinia alikifanya, furaha aliyokuwa nayo na baadhi ya vijana wake wakiwa wanaonekana kuenjoy kila ambacho kiliendelea, inabidi afungiwe. No, I don't know, niseme kufungiwa, inabidi aadhibiwe. So wao ndo watakaa chini wataangalia, kwa sababu mimi nimekuwa nikimuona mara kadha kadha, si dhani kama hii ni mara ya kwanza. Mara nyingi amekuwa akishuka sana ndani ya pitch, maybe anasaulika ama kuna tafsiri nyingine, lakini inabidi apewe onyo, na kama amekuwa akifanya mara kwa mara, milioni 1.5 au milioni 2.5 inabidi zimtoke kwa sababu ya hiki ambacho alichokifanya. Bana, ni hayo kwa sasa. Mara baada ya mimi kusema hayo, ngoja ninywe chai.